Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahibatana alkiram, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, katika darsa lililopita tumeona moja katika misingi mitatu ya Uislamu. Uislamu misingi yake mikuu ni mitatu. Kuna Uislamu, kuna iman na kuna ihsan. Tumeona msingi wa Uislamu na tukazitaja nguzo zake. Tumesema kwamba Uislamu nguzo zake ni tano na tukazieleza kwa ufupi nguzo hizo tano za Uislamu. Leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tunaueleza msingi mwingine katika misingi ya Uislamu, nao ni msingi wa iman, al-iman. Nini maana ya iman? Al-imanu maana yake huwa tasdiqul qalbiyu, ni kule kukubali moyoni, kukubali kwa moyo, biujudi lkhaliqi, kwamba yupo muumba ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si kukubali hilo tu, kukubali vile vile yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyatolea habari, wa bima akhbara bihi, na kukubali yale ambayo aliyoyatolea habari Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake na amani. Imani, msingi huu wa imani nao una nguzo zake kama nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu ziko tano na nguzo za imani ziko sita. Nguzo ya kwanza, antumina billahi, mu'min anatakiwa amuamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na aamini malaika wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wa bil yaumil akhir, na anatakiwa mu'min Muislamu aamini siku ya mwisho, wa bil qadar, na kuamini uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah bimashiyatillahi Subhanahu wa Ta'ala, katika darsa zinazofuata tutafanya uchambuzi kwa ufupi maana ya kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nini na maana ya kuamini mitume yake Mwenyezi Mungu ni nini. Ila marrati alqadima biidhnillahi ta'ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum. Niwaombe ndugu zangu msisahau kusubscribe channel yetu ili tupate access ya kuwa live katika darasa zetu. Shukran wa jazakumullahu khairan. Mwenyezi Mungu awalipe yaliyokuwa ya kheri.